Mtu sawa na mwanamke anayezaa. Jua linazalisha mwanga, lakini mwezi unaakisi tu. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akautaja katika Qur'ani qamaran munira, lakini jua akasema sirajan wahaja, kwamba jua lenyewe ni taa, lakini mwezi ni mwangaza. Qamaran munira, mwezi unatoa mwanga tu, lakini sio sirajan, sio taa. Kwa hivyo haya mambo yote ya mwezi kuakisi mwanga wa jua ni kwa utaratibu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika alaqatuhu ma'a shamsi wa dawranuhu hawla al-ard, vivyo hivyo uhusiano uliopo kati ya jua na mwezi umewekwa kwa utaratibu maalum. Kullu dhalika binidhamin yumkinu hisabuhu. Maana yake ni kwamba ule utaratibu wa kuhama mwezi kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa hesabu maalum. Ndiyo maana katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia husbanan, husbanan ay bihisabatin muqaddara, kwamba jua na mwezi vinakwenda kwa hisabu aliyokadiria. Laisat musadafa, sio jambo lililotokea tu kama kutokea, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea utaratibu maalum. Ashamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi vinakwenda kwa hesabu maalum. Ndugu zangu, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini tunazungumzia mwezi? Tunauzungumzia, na ndiyo hasa itakuwa anwani yetu, kwa sababu ya tukio linaloweza kutokea leo kutokana na hesabu za watu wa falaki wanaonesha kwamba usiku wa leo mwezi utapatwa na jua. Ndio maana tunajaribu kuuzungumzia mwezi ili walau basi upate picha pana ya nini ambacho tunakizungumza katika hutuba yetu. Ndugu zangu, qutrul qamar, unapozungumzia kile kipenyo cha mwezi, kipenyo cha mwezi, kipenyo ni nini? Diameter. Kipenyo ni mstari ulionyooka unaopita katikati ya duara na kuligawa sehemu mbili. Hicho ndio kinaitwa kipenyo, mstari unaopita katikati. Chora duara, ule mstari wa katikati unaotoka kwenye mzingo, kwenye kona ya duara mpaka kwenye kona nyingine, huu ndio inaitwa kipenyo. Kipenyo chake kwa maana ya masafa kutoka kwenye kona moja ya duara mpaka kwenye kona nyingine ya mwezi ni sawa na kilomita 3474. Lakini unapozungumzia kipenyo cha dunia, ni kilomita 12,742. Maana yake ni kwamba dunia ni kubwa zaidi ya mara 81 ya ukubwa wa mwezi. Inna ikhtiyara almasafa walkutla jaa daqiqan jidda listimrari wujudi al-ardi, wal ahamu istimrarun wujudi alhayati ala al-ardi. Allah subhanahu wa ta'ala anapochagua ukubwa au uzito kwa maana ya masi ya dunia pamoja na masi ya mwezi, ni vitu vinavyomata sana katika ulimwengu, kwamba huo ukubwa wa mwezi na ukubwa wa jua tofauti yake si bahati mbaya, ni mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala maalum kwa lengo la kuufanya ulimwengu uendelee kuwa kama ulivyo, lakini muhimu zaidi ni kuendelea kuwepo uhai wa viumbe hai katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, falqamaru yan'akisu an ash'ata ash-shamsi bitijahina fanarahu fi as-samai qamaran munira, qamaran munira. Jua, mwezi kama tulivyosema kwamba unaakisi mionzi ya jua kutuletea sisi katika ulimwengu na kuona kama ni chombo kinachong'aa. Kinachotokea ni kwamba anna al-ardha taqa'u fi al-wasati baina al-qamari wa baina ash-shams. Unapozungumzia kupatwa kwa mwezi sio kwamba vitu hivi vinakuwa vimeingiliana. Hapana, Qur'ani ilikwisha tueleza, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun.
Jua na mwezi kila kimoja kipo katika njia yake, kadhalika dunia ipo kwenye njia yake. Hakuna wala haitotokea vitu hivi kuingiliana katika njia, bali kinachotokea mpaka tunasema sasa kwamba mwezi umepatwa ni pale ambapo, na hasa hutokea, wanasema mara nyingi, wakati mwingine mwezi unaweza kupatwa kwa wastani wa mara moja kwa mwaka, tofauti na jua ambapo inaweza kujitokeza kila baada ya miaka 5. Ni kwamba jua, dunia inalizunguka jua, kadhalika na mwezi pia, na kila kimoja kipo katika njia yake. Pale inapotokea dunia, jua na mwezi vikawa katika mstari mmoja, jua, dunia na mwezi kuwa katika mstari mmoja, dunia ikasababisha kuuziba mwanga wa jua kuufikia mwezi. Nimekwambia mwezi unaakisi miale ya jua. Dunia inapokuwa katikati ya jua na mwezi, mwezi unapata kivuli cha dunia, haupati ule mwanga wa jua. Ndiyo tunasema kwamba mwezi umepatwa kwa sababu ya kutokupata ule mwanga wa jua, bali unapata kivuli tu cha dunia, kwa kuwa dunia inakuwa imetokea katikati ya jua na mwezi. Hapa ndipo tunaposema kwamba jambo hili mwezi umepatwa, mwezi umepatwa, kwa maana ya kukosa mwanga halisi wa jua na kupata kivuli cha dunia. Jambo hili ndugu zangu lina fahamika katika utaratibu wa kiasili, lakini bado katika dhana ya kidini, kuna utaratibu mwingine ambapo Waislamu wanakubaliana nao na wasiokuwa Waislamu wanaupinga, kwamba kisayansi utazungumzia kukosekana kwa mwanga wa jua na mwezi kupata kivuli cha dunia, lakini bado katika utaratibu wa imani za kidini, hasa Uislamu, tukio la kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua wakati mwingine yukhawifu Allahu ibadahu, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa hofu waja wake na kuwakumbusha kwamba anytime dunia inaweza ikachange na maisha yakabadilika. Kama jua likipatwa mchana, maana yake ni kwamba mwangaza wa jua unakosekana. Baadhi ya viumbe wanadhani ni usiku umeingia na wanaanza kurudi nyumbani mchana kweupe, na baadhi ya mimea huwa maua yake yanasinyaa kwa sababu ya tukio hilo. Kwa hiyo pamoja na kisayansi kwamba ni jua litakuwa limepatwa, lakini katika imani ya kidini Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha usijisahau katika ulimwengu, usijione kwamba upo na ukaamini kwamba inawezekana ukaendelea kuwepo na ulimwengu huu. Wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akabadilisha maisha ya ulimwengu huu. Yukhawifu Allahu ibadahu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa hofu na kutukumbusha, pengine kutukumbusha zaidi matukio ya kiyama. Washamsu idha kuwirat, Allah subhanahu wa ta'ala atakapolikunja kunja jua, atakapolikunja jua pamoja na ukubwa wake huo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akalikunja jua na ikawa ni historia kwamba jua lilikuwepo. Kwa hiyo mbali na hiyo dhana ya kisayansi, bado dhana ya kiimani kwamba tunakumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo yukawiru laila ala nahar. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuukunja usiku, anaweza akaukunja mchana, na anaweza akafanya chochote katika ulimwengu huu. Ma'ashara al-a'izza, laqad kusifat ash-shams fi ahdi an-nabiy marratan wahida fi akhir hayatihi fi 29 min Shawwal fi sanati al-ashirati min al-hijra. Katika historia ya kupatwa jua au kupatwa mwezi katika maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, jua lilipatwa mara moja katika tarehe 29 ya mwezi wa Shawwali mwaka wa 10 wa Hijra, hina mata ibnahu Ibrahim, alipokufa mwanaye Ibrahim. Siku alipokufa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Ibrahim, siku hiyo jua lilipatwa. Dhana iliyokuwepo kwa watu, nimekwambia kuna dhana za kisayansi, dhana za kiimani na itikadi mbalimbali. Baadhi ya watu walikuwa wanahusisha kupatwa kwa jua au mwezi na tukio la kufa mtu au kuzaliwa mtu mkubwa sana.
Lakini baadhi ya itikadi za Wachina wakiamini kwamba yuko mnyama anayelimeza.